Anakwenda kupiga Fabrice Ngoye, mchezaji ambaye amejiunga na Namungo akitokea Kitayose FC ya kule mjini Tabora. Anapewa semina elekezi namna ya kupiga mpira ule, mkwaju wa penalty, miguu 12. Fabrice! Ilikuwa ni penalty ya Fabrice Ngoye, alipeleka pembezoni kabisa kule. Penalty kama hizi pia tulikuwa tukishuhudia hapo awali zamani, miaka ile ya nyuma. Hussein Masha.
Anaisaka hat-trick ya kwanza kwake msimu huu Jean Baleke. Uwanja wote unamtazama, Simba anamtazama. Atafunga bao la tatu kwake katika mchezo huu. Referee anahakikisha wachezaji hawako katika box kama sheria inavyotaka. Jean Baleke yeye na golikipa Chuma mgeni. Nani atakuwa Chuma? Ni Baleke ama atakuwa golikipa Chuma kama alivyo jina lake? Wacha tuone, maybe inaweza kuwa ni hat-trick hapa. Jean Baleke, hat-trick! Jean Otos Baleke anafunga hat-trick ya kwanza msimu huu katika NBC Premier League.
Ni Dan Lyanga, mkwaju wa penalty ule anakwenda kupiga Dan Lyanga mbele ya gozi la ng'ombe. Ni vipimo vya miguu 12 ya mtu mzima, nafasi ambayo pengine tunaweza tukasema ni ya dhahabu. Lyanga, bao la kwanza kwa JKT Tanzania wakiwa nyumbani. Penalty ambayo Dan Lyanga alionekana kufanya pia hajizi.
Inasubiriwa tu filimbi. Yona Amos na Saido Ntibazonkiza. Saido!
Moja kati ya mpigaji mzuri sana mikwaju ya penalty. Hakuanzia mbali, akapiga mahesabu pale pale aliposimama mlinda mlango Yona Amos, anatoka Saido Ntibazonkiza pembeni kabisa kushoto.
Anaweka mambo yake safi Eriki Okutu. Je, ataongeza bao la pili? Ana bao moja katika ligi msimu huu 2023-24 akiwa na uzi wa Tabora United. Okutu alitwist akaipiga kwa viwango.
Naambia jezi yangu ni nambari 5. Haya, inawekwa, wanasawazisha Namungo 1-1.
Muuaji anayetabasamu atafanya nini dhidi ya golikipa bora wa NBC Premier League? Prince Dube ameshamuua Djigui Diarra. Prince Mpumelelo Dube aliiona Djigui Diarra, lakini kasi ya shuti lile ni kama bomu limepigwa, ni kama mkuki wa moto ndani ya moyo wa Djigui Diarra.
Hebu tuone hii atafanya nini mbele ya mlinda mlango Lamek Kanyonga. Lucas Kikoti, bao la pili, mithili ya kwamba mpira ule angeupeleka labda kushoto kwa mlinda mlango, akapeleka pembezoni kabisa. Anathibitisha kile nilichokwambia kwamba ni moja kati ya wachezaji wenye matumizi mazuri ya akili. Na ameweka hapa vipimo vya miguu 12 ya mtu mzima. Obley Chola Chirwa, kocha Mecky Maxime bila shaka anafanya subira kwa wa penalty. Obley Chirwa, bao la kwanza, penalty ambayo mlinda mlango Yona Amos wala hakushughulika, ni shughuli ambayo aliitengeneza yeye mwenyewe Obley Chirwa.
Zuzwa. Hakika Aishi Salum Manula na kipengele cha aina yake, leo hii nini ambacho Kinakwenda kutokea hapa kati yake yeye na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kila kimwangalia na Clatous Chama ndo amekwenda nje akampisha Essomba Onana katika nafasi. Pacome! Alkisasu haka, kila goti litapigwa. Manula amehangaika katika hili. Ayub
amekwenda upande mwingine, mpira ukaenda upande mwingine. Kwa sasa ambacho unaweza kukifanya ni kuonesha tu kiganja chako.
Ligi Kuu TV,
nyumba ya ligi bora.